Mimi ni mtu wa two term. Yes.
Unga irudi chini.
Haya, asanteni sana. Haya, mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, nimeona watu wa one term wako na machungu, na mimi tunawaambia kwamba hatujaanza siasa. Wengine wanaona watajinyonga hapa, wengine nimeona wameanza kuwa wahubiri, wanaomba, bado hatujaanza siasa. Wakati siasa itaanza kutembea Kenya hii, wengine hapa hata watakuwa wanakuja hapa wakilia, naona wako na machungu, sijui Nebukadneza, sijui nani. Mtahubiri hao watu wote Biblia mtamaliza, lakini Ruto ni two term. Hiyo mahubiri, hiyo kelele haitazuia Ruto kuingia second term. Mr. Speaker, kuna kikundi Kenya hii inaitwa Linda Mwananchi. Nataka kuambia Wakenya namna hii. Linda Mwananchi ikikuja mahali popote, wakaribisheni, wasikizeni. Those people are harmless, they are idealess, they have no direction, they have no political party, they have no candidate. So wale hao ni kama ule nyoka ametolewa meno, akipita yeye wachana na yeye. Wale wasikizeni, they have no problem. Wakati itafika watapasuka, wengine wataingia, watarudi Linda Ground na wengine wataenda na Gachagua. Mr. Speaker, nikiingia kwa hii maneno yenye wanasema ya kwamba sijui President William Ruto anaongoza nchi vibaya, anawapeleka kwa njia mbaya. Wewe ndio unaenda njia mbaya. Rais Ruto anafanya kazi Kenya mpaka najiuliza hao marais wenye walipita walikuwa wanapeleka wapi pesa zetu? Kwa sababu ukiangalia ile kazi William Ruto ameanza kutandika, ukiangalia affordable housing zinasimama kila kaunti, ukiangalia stadium zinasimama kila mahali, ukiangalia barabara zinasimama across the country, ukiangalia markets zinaenda kila mahali, ukiangalia yani, mimi nashanganga nyinyi wakina Uhuru pesa zetu walikuwa wanapeleka wapi? Nataka niulize watu, wakati wa Uhuru Kenyatta mafuta ilikuwa 159 shillings, hiyo ni petroli, na wakasema kwa sababu petroli iko juu, bei ya chakula itaenda juu. Saa hii mafuta ni 214, lakini unga ni 150, sukari ni 150, kwenda Western ni 1500. Lakini wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, mafuta ilikuwa 159, unga ilikuwa 300, sukari ilikuwa 200, mafuta ya kupika ilikuwa 500. Kwa hivyo President William Ruto amebalance uchumi wa Kenya. Yule mtu ambaye ana compare serikali ya Ruto na serikali ya Moi, wacha niwaambie, hauwezi compare economy ya saa hii na economy ya President Moi. Economy ya Moi huwezi compare na economy ya Kibaki. Economy ya Kibaki huwezi compare na economy ya Uhuru. Economy ya Uhuru huwezi compare na economy ya Ruto. Hata malaika akuje saa hii, hata malaika akuje saa hii, economy ya Ruto itakuwa better than the economy ya yule mtu ambaye atakuja pale mbele. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kuambia Wakenya namna hii. Kuna wazee ambao wanatusumbua Kenya hii. Kuna wazee wanatusumbua Kenya. Kuna mzee Kenya anaitwa James Aggrey Orengo. A failure. Na nikisema that wakati watu wake wanasema one term, wakati wanasema kwamba one term, usifikirie niliona akisema watu wakasema one term wakipoint mahali yako. Nikasema ake angejua hii kidole na mpoint yeye ndio one term. Unajua wanafikirianga ati ukisema one term ukimpoint ati unasema Ruto. Hizi one term mingi mingi si ati ni za Ruto. Kuna watu wengine, mtu kama Sifuna ni one term. Mtu kama Orengo ni one term. Mtu kama Gachagua hao ni quarter term. So hizi one term si ati ni ya Ruto. Ukisikia mtu anasema one term si adui yako. Ukisikia watu wameenda mkutano ya Orengo wanasema one term, yeye ndio wanaambia kwamba Orengo, wewe kule si wewe ni one term. Sasa yeye anafikiria wanasema Ruto. So hii one term si ati ni ya President Ruto. Ruto huyo ni two term, upende usipende. Uende juu urudi chini. Uhubiri uombe ni two term.
Kuna kijana amekuja hapa akasema sijui kuna kanisa la LGBTQ liko Kenya hii. Mimi nikichukua simu yangu nikaanza Google vitu na Google vitu ambazo zitanisaidia kitu ambacho mahali ambapo naweza enda. Yeye ameenda ku Google ati kanisa ya LGBTQ, alikuwa anataka kwenda kufanya nini huko? Yaani of all the so, kuna mambo ya SportPesa unaweza Google utafutane, lakini ameenda ku Google kanisa la LGBTQ akaenda huko mpaka anajua mahali liko. Tumeshangaa. Asante sana Mr. Speaker.
Kuja nani? Alafu hii ndio Speaker ameniambia huyu ndio mwisho. Alafu
Haya, Mr. Speaker. Mimi nataka kuingia kwetu Meru kidogo.
Please.
Haya, haina shida hiyo, dakika 4 natumia kwenda Meru. Sasa mimi ile kitu nataka kuongelea ni ya Meru. About ndio mwenye amechaguliwa hapa kuwa deputy president miaka 2. Speaker. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Kuna vyenye tumekuwa tumetumika kama jamii ya Wameru. Yaani Gachagua alichaguliwa, Riggy G alichaguliwa kuwa deputy president miaka 2. After Ruto kwenda kupeleka pale kiwanja ya ndege pale Wameru wakitoka Nairobi wanalandi pale Meru, Gachagua anasema haifai. Gachagua amesema juzi tukitaka tu Gachagua alisema tukitaka tuende State Lodge, ati tuende pale Sagana. Hataki president yote akikuja aende pale Meru akalale pale Meru. Bwana Gachagua, na hiyo jamii yenu ya kututumia, hamuna otherwise sahi. Kwa hawa Meru mlisema muwezi mwaga ati kisima kwa glass. This time round mtamwaga hiyo kisima kwa glass alafu ikue kisima. Hakuna vile tutakubali mtutumie hapa kiufala. Bwana tuoseme ni bwana Kiraitu alisimama na Kiboto alisimama na Kibaki na Kiraitu Murungi bwana. Umefinya Kiraitu amekuwa kwa serikali over 40 years na 45. Hata haikuwa mtu kwa hizi serikali zingine zimekuwa. Bwana tu huyu kijana anaitwa Kithure Kindiki amekuja juzi hapa tu. Profesa sio mlevi mwingine kama huyu alikuwa anapigana na chang'aa hapa, hata kuvaa ni ngumu hapa nji ati ana hey bwana. Yaani kwani bwana. Yaani profesa na jamaa mwingine alikuwa ndio hapa na one time MP anakuja kulinganishwa ati jameni, jamaa ameenda mpaka kwa kambo huko Netherlands. Wewe Gachagua tunataka kuuliza ni nchi gani umeienda hata Urundi na mtu kama pale mbele tu ulishindwa kuleta MP moja. Wewe tutakupea kazi gani bwana Riggy G? Na unakuja kuambia watu ati wakitaka kutoka kwenda State Lodge ati tukuja pale cha Sagana. Ruto jenga pale Meru. Gachagua akitaka achukue kamba. Bwana wacha kutupima Riggy G bwana. Hatuwezi pinga Ruto tukiona viwanja kama pale Kamukunji ilikuwa kiwanja ya watu kwenda kulala. Enda pale Kamukunji uone vyenye kunakaa. Alafu unasema Ruto one time. Enda pale Gikomba watu walikuwa wanasema ati Gikomba itajengwa. Sasa ni modern market my friend. Mnataka Ruto afanye namna gani? Ukitoka hapo unaenda Atalanta. Kwani bondi ya sport imekuja sasa wakati Ruto amekuwa president? Wakati wa mlevi mwingine tulisupport kama Wameru hapa Uhuru Kenyatta hakujenga hata kiwanja moja, hata kufanya marekebisho. Alafu nakuja kutupima ufala hapa nyinyi watu wa Central hapa. Yaani hawa watu wanachangaza sana. Ruto akijenga ni mbaya. Huyu jamaa Uhuru Kenyatta akiwa na serikali yake 2010 alijenga barabara inaenda kwa shamba yake pale Eastern Bypass. Watu hawakusema ni mbaya, lakini Ruto akisema wache SGR iende mpaka Kisumu ati ni mbaya. Mbona hamkusema Thika Road ni mbaya? Hamtaki tu hao watu wa Nyanza wafike nyumbani mapema. Ati Disemba ikifika ati tumekwama kwa barabara. Tunataka hata wao waende kama vile mnataka pale Nyeri. Bwana. Acheni ujinga. Ati unasikia mama? Ati unasikia mama? Ati unasikia yule mama ati ametoka Nyeri na ameuza vitu pale Muthurwa na ameenda kwake. Mnataka tu mtu akitoka Kisumu anakuja kuishi kwa nyumba zenu pale Soweto na ni public land. Mlipoteza Wakenya mkiwaambia wakinunua manyumba, wakichukua public land watafukuzwa. Mbona nyinyi mlichukua? Saa hii tunataka tuchukue affordable housing kama sote, kama ni kukosa tukose sote. Wacheni kutupima hapa. Yaani hii jamii ni mbaya sana. Yaani hii jamii ndio inachukua nyumba mingi ya affordable housing. Ndio wao ndio wako na kiongozi mmoja anasema hizo nyumba watakuja wabomoa. Utambomoa na unaambia jamii yenu uchukue kwa wingi. Wacheni jamii kututumia bwana. Semeni nyumba kama ni mbaya, mbona mna apply Kiambu?
Mnataka kupoteza watu wengine mpaka muende kwa apply kwa Kisumu bwana. Wacheni kutupima bwana. Eh? Nyumba ikitaka kujengwa pale Soweto, ati kwa sababu ni public land pale Soweto na wenye wamegrab ni Wakikuyu, ati ni mbaya. Soko ikitaka kujengwa ni mbaya kwa sababu Wakikuyu wamechukua vibanda. Ukitaka kuweka kibanda anakuambia leta pesa ndiye kanjo. Ruto, jenga vibanda, jenga soko, jenga affordable housing. Wale wenye walikuwa wamegrab mali ya umma waende kwao. Hatuko apply hapa vitu ya public land hapa, public land hapa zilienda na Wakikuyu. Bwana, wacheni kutudanganya. Hawa watu wamenikasirisha. Kwa sababu namaliza nikisema hivi, Mr. Speaker.
Pole pole, usikate mtu wewe.
Namaliza nikisema hivi. Ile jamii inasema ati hawatamwaga sijui kisima kwa glasi. Unaona hiyo glasi saa hii? Hiyo glasi. Bwana yule anaitwa Soprano. Kama maendeleo ilikuwa ni base, tunataka Gachagua atuonyeshe pale Meru alileta kiwanja gani ama state lodge gani alikuwa akiwa miaka 2. Pale Bwana Ruto, Bwana Kithure Kindiki ametuletea barabara yenye ilikuwa inatusumbua miaka mingi, Nyingi Bridge. Alafu mleru mwingine hapa alikuwa ndio hapa anatuambia ni mbaya. Ilikuwa mzuri ukipeleka huko. Wewe Riggy G, wacha kutupima ufala wewe. Hakuna kitu ni problem.
Gachagua kwa Karen, wewe uko Soweto. Hey, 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 jamii.
Thank you so much, Speaker.
Yes.
Mimi ndiye Kinyongo Mesheke. Na before kwanza niongee mada, Mr. Speaker, nataka kuongea mambo imenisumbua sana na iko kwa headline.
Order pale nyuma.
Sema.
Kata kidogo.
Kama wewe si mtu wa media, si utoke tu hapo nyuma bwana, tu hii mambo tumalize tuende.
Ngoja, we nani, tunakwambia hebu songa nyuma. Si wa Meru tutakukata.
Kama wewe si wa media, songa tu nyuma, achana na media ifanye kazi yake.
Sisi wa Meru tutakukata, hebu songa nyuma. Oya nani, tumesema songa nyuma nani?
Ni nani huyu?
Kuna mtu hapa anataka kunini watu wa Meru.
Kama mtu sio, ni hivyo mnafanyanga, mnaiba vitu hapa.
Sisi watu wa Meru hatutaki mchezo. Ama nani ndugu yako ako wapi? We, tutakukata.
Hii jamii na ngeramu. Nakuja kungeramu.
Haya, proceed.
Haya.
Asante sana Speaker. Naitwa Kinyongo Mesheke. Na kwanza Speaker, utaniruhusu kidogo, sitaongea mambo ya mada kwanza. Lakini kuna jambo inanisumbua Mr. Speaker. Kuna PS wetu na ni rika yetu, anaitwa Fikirini Jacobs.
Iko kwa mada, iko sawa.
Iko kwa mada. Fikirini Jacobs ni PS in charge of youth. Yeye ndiye anasimamia vijana. Bajeti yetu iko na Fikirini Jacobs. Lakini Mr. Speaker, jambo la kushangaza sana. Naingia katika mitandaoni, ameshoot mama anaitwa Cecil Ouma.
Oya, point of correction. Si mumama, be informed. Ouma is a man.
Oh, Ouma is a man.
Yule ambaye ameshutiwa ni mwanaume.
Oh, I thought Ouma.
Hawa watu wa mountain na propaganda. Endelea.
Sisi.
Oh, but all in all, ameshoot huyu kijana. Be it hata kuwe Mjaluo. Hiyo ni maisha ya mtu imepotea. Lakini mimi ile jambo inanishangaza sana Mr. Speaker, ni kuwa huyu ni kijana wa youth. Ameshoot kijana mwenzake. Lakini ile ujinga tu ya serikali ya kulipa tu magoons. Nimeona hiyo video. Ati Fikirini Jacobs anaombwa pesa tu na vijana hapo. Kidogo kidogo ameshutiwa na amekufa. Juzi nikaona huyu mbunge wa ni Changamwe na huyo alikuwa former women rep wa Mombasa County, wa ODM tena. Bodyguard wake ametoa bunduki anashoot vijana wengine. But sasa Mr. Speaker, mahali tumefika hii nchi, hatuna nchi na tuongee tu kweli. So what do you want to do? Ile kitu tunataka kuongea, wacha mchezo my friend. Kama huyu kijana ameshutiwa, huyo kijana ameshutiwa kama ni brother yako, ungekuwa unaongea hiyo upuzi hapa. Ni jambo ya uchungu sana. Huyu jamaa anauliwa for no good reason. Hapa juzi, hapa tulikuwa na maandamano ingine hapa Kariobangi North. Ukienda Mathare hapo. Vijana so watu wawili wamekufa. Hao tu wanaambiwa ni goons. Hao goons wanatoka wapi? Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. So tusikuja hapa kusugarcoat watu. Fikirini Jacobs, you should resign and go home. Go home kwanza. Lazima tukue serious. Na sisi kama wananchi nitawaambia hivi. Tukishangilia hawa viongozi, next ni sisi. Watakuja hapa wanatushoot. Na tujifanye ati tumesahau. Hao watu walikuwa wanakuja hadi hapa. Ni venye wengine hapa wameingia serikali, saa hizi hatusumbuliwi. Lakini Yet mtoke tu kwa serikali siku moja tu utajua huyu Ouma amekufa nini? Amekufa nini? Serikali ya magoons asubuhi, mchana, usiku. Ya mwisho Speaker, nimeona hii mambo ya mizani. Hii Mizani ya Afrika. Mizani ya Afrika ambayo ni shirika la serikali, mnakuja kupewa watu wengine ati sijui ranking ya juu. Na mimi nitaambia kijana wetu anaitwa Babu Owino, kwa sababu wewe ni mbunge wa hapa. Mimi sina shida na wewe kukua ranked juu. Lakini utakuwa ranked juu na hii mambo ya serikali. Lakini utakuwa na ma MCAs katika county assembly. Na ukiibiwa hata ukue hapo kama governor, sisi tutakuwekea ma MCAs wengi na tutakuimpeach. Hata tu nikwambie kweli.
Toka hapa.
Wacha tu nikwambie tu kweli.
Toka hapa.
Ile kitu ingine Babu Owino unadanganywa na hao watu, watakuwekea deputy wa kutoka hapa Mount Kenya. Utakuwa impeached asubuhi na mapema. Mimi nakuambia kama kijana. Na mimi katika demokrasia nakuambia unipende ama unichukie. But utakuja kusema kale kama mtu kalikuwa Jacaranda kaliniambia. Wewe huna chama, unaambiwa unasapotiwa, unawekwa ranki ya juu. Na hii mizani ni ya gava. Waambiwe sukume katika governor. Kuna mambo mawili itafanyika Babu Owino. Either hao watu wanataka wakusukume, alafu tena wakuachilie. Saa hii Nyanza nasikia watu wengine hapo nakuja kijana mdogo tu. Badala hata useme Babu Owino, leo acha Mr. Speaker nikuwe devils ama inaitwa devil's advocate. Mimi sipendi Babu Owino kuongea tu kweli. Niko na candidate wangu. Lakini naona kijana mwingine hapa anasimama Jacaranda anasema ati Orengo ati ni kingpin wao.
Shindwe.
Badala mshike kijana kama huyo anaitwa Babu Owino, at least msukume. Sasa hivi mnakuja kutuambia mnataka kumpea governor. Nitauliza swali moja. Nitamuuliza swali moja. Na tena mko na Oburu tena. 84 years old.
Huyo ndo kijana huyo.
Sasa mnasema huyu ndiye kijana wenu.
Youth leader.
Mimi nataka nimalizie niambie kijana hivi.
Newborn baby.
Nataka niambie kijana wenu hivi.
Newborn, newborn.
Kuna watu, kuna kidogo tu, huyu ni bodyguard wangu. Nasema hivi, naambia tu Babu Owino. Nakupea free advice. Mwenye anakudanganya uende governor, mwenye anakudanganya uende governor, anakukosea na si rafiki yako. Na huyu jamaa utaenda hapo governor, utakuwa impeached saa 2. Na utafika hiyo, nimesikia tena ukisema unataka tu taa moja ukuwe president. So Babu Owino, kiti ya governor, wacha tu nikwambie ukweli. Hata hao vijana wanakuambia babu, kwa sababu sisi ni watu wetu, ni wakule kama kuna kitu inakuliwa hapo, lakini tunajua governor Nairobi 2027 James Gakuya. Asante sana.
Haya, msiende na nataka niwape direction.
Ah.
Wewe oh. Sawa.
Asante sana Bwana Spika na wabunge kwa pamoja. Bwana Spika, kuna hii mambo ya Infotrack imetoka na Infotrack haiwezi label best ama haiwezi toa best performing leaders na ikasahau kinara wa hiyo serikali ambaye ni William Samoei Ruto.
Very good.
Kwa hivyo kama kuna viongozi wanafanya kazi vizuri ni chini ya serikali ya William Samoei Ruto.
You are very wise.
So Bwana Spika, hatuwezi danganyana ya kwamba Ruto ni mbaya, lakini kuna watu wanafanya vizuri ndani ya serikali yake.
I like your mind. Wise people do communicate to wise people.
The reason Ruto ama the national government ndio ina control fedha zote hapa Kenya. Kwa hivyo ili mbunge apate pesa, ili governor apate pesa, ili senator apate pesa, William Samoei Ruto lazima azirelease pale through the national government.
You are very wise.
So if our MPs are working, then William Samoei Ruto is overworking.
Yes.
That one must be taken to the books of records. Ya kwamba hawa watu wanafanya kazi kwa serikali ya nani?
Yes.
Au viongozi wote wenye waliwekwa kwa gazeti, hakuna mtu ako na serikali yake tofauti.
Nobody.
Kila mtu serikali yake iko connected kwa serikali ya William Samoei Ruto.
Odhiambo, Odhiambo.
So it will be hypocrisy. Itakuwa uongo tukisema ya kwamba Babu Owino anafanya kazi vizuri, lakini William Samoei Ruto naye anafanya kazi vibaya. Kwani Babu naye anafanya kazi kwa serikali ya nani?
Kenya ya William Samoei Ruto Odhiambo.
Kwa hivyo Ruto anafanya kazi.
So Ruto anafanya kazi. Na nataka take it to the nearest bank.
Ongea Kiswahili kidogo.
Hakuna MP yeyote ambaye ashaandamana Ya kwamba Ruto ama national government ija release CDF. Hakuna MP ashaandamana.
You are very wise.
Hakuna governor yeyote hapa nchini ambaye ashaandamana ya kwamba William Samoei Ruto serikali yake bado haija release capitation fund to the counties. And for that reason, nataka serikali iende ifanye benchmarking Siaya ya kwamba zile pesa wana release za county capitation, Orengo anajenga nayo nini?
Yes. Hey. Jenga mochari.
Tunataka serikali ifanye audit ya kwamba kila kiongozi akuwe withheld responsible kwa ile pesa ana receive,
Yes. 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 Si tumetoroka Siaya juu ya mochari.
kwa sababu ni dhahiri shahiri ya kwamba William Samoei Ruto ana release capitation fund na hizi pesa zinafika kwa kaunti zetu kwa sababu ya maendeleo. Kuna gavana mmoja, kwa sababu huko ndiko natoka, ambaye inaniuma sana nikiona umri yake pamoja na nyadhifa ambaye anaongoza akiwa anaregarega hapa Nairobi, anaitwa James Bob Orengo. Ile kampani iko Siaya, ile kampuni inajulikana Siaya ni United Ugenya Distillers ya kupika chang'aa. No any other company in Ugenya. There is no company in Siaya except Ugenya Distillers Chang'aa Association. Na ndio maana gavana wetu ametoroka kazi yake, amekuja hapa Nairobi.
Hajatoroka, amelewa, amelewa.
Wakati wenzake, Bwana Spika, wakati governors wanakuwa ranked as best performers, Orengo amepanda pikipiki Nairobi anazunguka. Mzee, mzee, ukivunjika pikipiki iki lose control, uanguke, uvunjike sehemu nyeti, nani atakushughulikia?
Na chang'aa kwa kibui. Songa songa na Yesu Lord.
Miaka zimesonga. Mr. Speaker, I will request upon each and every leader akuwe responsible kwa majukumu ambayo alipewa. And I want benchmarking ikuje ifanywe kwa zile eneo bunge la wananchi wote, ya viongozi wote. Viongozi wote ambao wamekuwa ranked at best performers. Mimi inanivunja moyo ya kwamba we are talking about development in our country when there is still insecurity. Tunazungumza about best performing where there is still problem in health provision. We are talking about development and best performers when we still have transport issues. Tunazungumzia development wakati bado watoto hawezi waka access basic education. We should, ama hizo headlines zinafaa zibadilishwe zisemwe best trying leaders, not best performing. They are trying to perform, they are not performing. And for me, I'm in dispute na napingana na hizo information za Infotrack kwa sababu ekonomi yetu nikiangalia haijafika mahali we still need to be ranked. We are being ranked for no good reason. I will give you for example, here in Lower Savannah Ward, insecurity iko sana. Garbage disposal and collection is pathetic. Sewer line inatusumbua. Ni hapa Soweto barabara zimechimbwa zikaachwa, watoto wanakufa. Yet we are talking about performance. Let's talk about trying. We need to talk about trying. All leaders must be responsible for their duties. Before we come and rank you, before we come and list you, we need to see mambo kwa ground ikiwa sawa. Hizi barabara zilichimbwa hapa zikamilike, iache kuhatarisha maisha ya watu. Hii maji inaua watu hapa, inatuletea magonjwa. Ikamilike ndiposa tuwe na hizo other things you are saying. Thank you very much and may God bless you.